Oye! Munaniona vizuri? Kama unaniona nipungie mkono pande hii. Pande hii munaniona vizuri? Kule kwa tent munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Alhamdulillah, Mungu ni mkuu. Nasimama hapa Mombasa leo ikiwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache, kwa sababu mmenizoea, kwa sababu mmenizoea. Kama uko na tear gas, hii ndio nafasi yako.
Kwamba tononoka, mambo sio haba kwa hakika, mambo watu wamekuwa wengi kule, na sasa as we are talking now it seems like Edwin Sifuna anazidi kupata nguvu, bali si udhaifu. Wajua ya kwamba watu walisema ya kwamba jinsi ameweza kutimuliwa kwenye uongozi wake ama kwenye chama cha ODM ni kwamba hilo naweza sema ya kwamba watu wakawa wanasema ya kwamba yeye hataweza kuendelea ama hataweza kujilea kisiasa kwa maana hana chama chochote. Lakini as we are talking now ameandaa rally ambazo zinafanya vyema zaidi na zinaendelea kupata umaarufu ambao ni umaarufu mkubwa mno, na as we are talking hatujui ni nini hasa kitaweza kuendelea ama ni mambo yapi ambayo Edwin Sifuna ako nayo, because huyu jamaa kwa hakika hata kama atabaki peke yake, because kuna venye wanasema ya kwamba Babu Owino atamtoka, James Orengo atarudi kwenye chama chake cha ODM ambacho kinaongozwa na Oburu Odinga, but in real sense it seems like Edwin Sifuna amekuwa unstoppable. So watch the video, then I will come for more reaction, but remember to subscribe on this channel.
Tononoka oye! Munaniona vizuri? Kama unaniona nipungie mkono pande hii. Pande hii unaniona vizuri? Kule kwa tent unaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Alhamdulillah, Mungu ni mkuu. Nasimama hapa Mombasa leo ikiwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache, kwa sababu mmenizoea, kwa sababu mmenizoea. Kama uko na tear gas, hii ndio nafasi yako. Kabla niendelee, kama umetumwa na tear gas, lipua saa hii. Leo hawako, leo hawako, wanajua mko rada. Tulisema wakiwasha tunazima hiyo kitu, tunazima hiyo kitu, tunafunika nini? Usituletee bwana baba hakulea waoga. Wangapi hapa wanasema wao sio waoga?
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana unataka nani? Na wazee unataka nani? Hadi wamama unataka nani?
Asante Spider. Mtu wa tear gas, nafasi yako imeisha. Wacha sasa tuongee na wananchi wa Mombasa. Mombasa oye! Walituambia hatuwezi kuingia, hatuwezi kuingia. Tumekuwa kule Luo Nyanza, wasiwadanganye watu wa Broadway, hakuna kura ya Kasongo Luo Nyanza. Wakina Kimilu, DJ tulia, DJ tulia. Kwa kina Kimilu kule Makueni na Ukambani nzima hakuna kura ya Kasongo. Kule kwenye mlima hakuna kura ya Kasongo. Tunaambiwa hapa pwani, tunaambiwa hapa pwani ya nyinyi mko na kura ya Kasongo. Nataka leo idhihirike wazi, nataka nione kidole moja kwa Kasongo one time. Kasongo! Hapa pwani kura ya Kasongo, si ndio? Na kuna sababu ambayo inapelekea wananchi kumkataa Ruto.
Mmeshinda mkiahidiwa ya kwamba mkiwa na mmoja wenu ndani ya serikali ati mambo ya ardhi itatatuliwa. Mumepata title deed nyinyi? Mumepata title deed nyinyi? Wanachagua settlement kidogo kidogo, wanaweka mama wakati wamepatiwa title deed, ile mashamba ambayo imekaliwa na mabwanyenye, hiyo ndio shamba yenye watu wa pwani wanadai. Sio kutupatia title deed ndogo ndogo hizi. Tunataka mashamba ile ambayo iko na absentee landlord wapatiwe hawa vijana wa pwani waweze kukaa kama watu ambao ni Wakenya wengine, si ndio? Tunamkataa Kasongo kwa sababu ukiangalia viwanda vya hapa pwani vimekufa vyote. Mimi kama Sifuna, kama seneta wa Nairobi, niko katika kamati ya Kawi ama Energy Committee. Tulikuja hapa Changamwe, watu wa Mombasa walituambia wanataka kiwanda cha Changamwe kifufuliwe jinsi ambavyo kilikuwa kinafanya pale juu. Hawa wakora wanatuambia wanatoa mafuta kule Turkana, badala ya kusafisha mafuta hapo Mombasa jinsi ambavyo ilikuwa ikifanyika, ati waingize mafuta kwa meli iende isafishwe kule nje, alafu irudishwe hapo. Hiyo ni akili gani bwana? Hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? Nataka nione wale wanasema lazima tufufue viwanda vya hapa Mombasa, zile ambazo zilikuwa zinafanya ya kutengeneza sabuni, ya kutengeneza madafu, ya kutengeneza mafuta, zirudi ili vijana wetu wapate kazi, si ndio? Niko na rafiki yangu pale Changamwe anaitwa Goshi Mohamed. I wish huyo kijana angekuwa hapa leo, kwa sababu alizungumza mbele ya hiyo kamati na akaweka wazi. Alikuwa anafanya kazi katika hicho kiwanda wakati ambapo kilikuwa kinafanya kazi. Sasa hii ako jobless. Alafu mtu anakuja kukuambia ati kazi ni kazi. Nyinyi pia mnakubali vitu ya kazi ni kazi? Wewe fikiria, umeenda umesoma shule kama injinia, alafu anakuambia tutarudi kwa kazi ya mjengo. Tumeambia Ruto, tunaambia Ruto, kazi ya mjengo si mbaya, lakini hatujaenda university ndio tukuje kufanya kazi ya mjengo bwana. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Jambo la mwisho, sawa. Mimi na madini ya Kenya inauzwa, mmoja wenu akiwa ndani ya serikali ya Ruto. Wametangaza juzi wanauza madini ya Mrima Hills, hawajahusisha wapwani, hamjui nini inaendelea, madini yenu inaibiwa mchana, lakini kuna wenzenu wanajiita wapwani ati wanaowakilisha ndani ya hiyo serikali. Nyinyi mmewakilishwa kwenye hiyo serikali? Mmewakilishwa kwenye hiyo serikali? Sawa. Jambo la mwisho, mimi sitambui ODM ambaye haina baba Raila Odinga. Siwezi kutambua ODM ambaye inafukuza watu bila Osotsi. Huyu Osotsi alipewa hiyo kitu na baba mwenyewe. Wewe ni nani unataka kumnyang'anya Osotsi kiti? Washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Mimi nataka niseme hapa leo kama katibu mkuu wa mediocrity. Unajua mediocrity nini? Vile mnaniangalia hivi, vile mnaniangalia hivi, unaweza kuwa SG wa baba, SG wa baba miaka 9, alafu kuwa SG wa Oburu. Atafute wake, si ndio? Atafute wake. Hii bei itamshinda, si ndio? Hii bei imemshinda bro. Hii hautaweza bwana. Hii bei ni mbaya. Atafute anaitwa nini? Unajua, tunaambiwa ati nyinyi mumelipwa kuja hapa kwa hii kiwanja. Civilizer. Hapa ni nani umelipwa? Kama umelipwa na Civilizer, hebu tuone mkono. Kwa sababu wanajua nyinyi mmeamua mabadi. Tunataka huyu Civilizer ile kiti ataitisha, kwa sababu tayari wamemfuta kazi ati kwa sababu ya kuandaa huu mkutano. Civilizer, wewe sasa ni mali ya Linda Mwananchi. Wewe ni mali ya Linda Mwananchi. Na tunaanza hapa Mombasa na kulinda Linda Civilizer. Kwa sababu safari ambayo tumeanza ni safari ya kulinda mwananchi, na ukilinda mwananchi
Okay, welcome back. Hope umetazama hizo video na umeona jinsi mambo yanazidi kuchemka. Na okay, let me tell you one thing ya kwamba hii vuguvugu la Niko Kadi linazidi kuenda juu na linazidi kupata nguvu, na hilo vuguvugu niseme tu wazi ya kwamba yule ambaye ako behind it ni Edwin Sifuna, na watu wote ambao wako kadi ni marafiki wa Edwin Sifuna na Gen Z wote wako nyuma ya Edwin Sifuna. So hilo ndilo pigo kuu sana kwa William Samoei Ruto, kwa sababu ajui ni nini hasa kitaweza kufanyika. And Edwin Sifuna anaandaa rally zake zinakuwa na changamoto, na juzi umeona jinsi chama kimeweza kuchaguliwa viongozi, ikawa yeye ametupiliwa kando, hajaweza kuchaguliwa, na hata yeye mwenyewe akasema ya kwamba amekuwa Secretary General wa Raila Amolo Odinga takriban miaka 8 na hawezi kuwa tena Secretary General wa Oburu Odinga ambaye huyo ni mnafiki, mkatili na ni mtu ambaye ni msaliti. So Edwin Sifuna akasema yuko radhi zaidi kuweza kutimuliwa kwenye chama naye aende aanzishe chama chake. Na as we are talking now, Edwin Sifuna, Babu Owino and James Orengo wameweza kuhakikisha ya kwamba hao wataendeleza kampeni zao hadharani mbele ya halaiki ya William Samoei Ruto, na hilo ndilo tatizo kuu zaidi linalomkumba William Samoei Ruto, because yesterday uliona jinsi Kisumu watu walikuwa wengi zaidi, Gen Z wakisema ya kwamba wako kadi na wanaenda kuchukua voting card kuhakikisha ya kwamba 2027, wajua kwamba nia yote ya Gen Z anayeimba wimbo wa Niko Kadi, yeye ujue tu ya kwamba ako against William Samoei Ruto and ako against kuhakikisha ya kwamba William Samoei Ruto ameenda muhula mmoja. And yet unajua tu katiba za Kenya zinasema kwamba president I run for 10 years, 5 years, 5 years, but it will be historical will be writing. Okay, history itajiandika kuhakikisha William Ruto atakapokuwa the first president of Kenya kuongoza kwa 5 years. Na ukiangalia jinsi William Ruto jinsi ako stressed because hata siku hizi kwa siku mbili tatu ama wiki moja umeona jinsi anazungumza ameshindwa kujieleza kwa uzuri hadi anaingisha matusi na anaingisha vitu ambavyo visivyofaa kwenye speech yake, ambapo hadi viongozi tofauti wa makanisa wakiwa wanazungumza wakisema ya kwamba you are a president and constitution inasema ya kwamba don't use words that can make someone to do something bad. Let me use that word. But according to the leader of Kenya William Samoei Ruto, ameona the pressure ya Gen Z iko juu na kuhakikisha ya kwamba amefika mahali ameshindwa ni nini atakifanya kwa ku make sure kwamba amerudisha that trust ambayo Gen Z walikuwa na mtrust. Na sasa Gen Z wote wameamua kwa Edwin Sifuna, na that's why unaona kwamba tukianza kuchambua mikutano zake minne ambazo amekuwa nazo, mkutano wa kwanza alifanya pale Busia na uliona jinsi watu walikuwa wengi na ni wengi zaidi. Mkutano wa pili akapeleka pale ulikuwa kule Kitengela na uliona jinsi mkutano ulikuwa mkubwa zaidi. Mkutano wa tatu ulikuwa Kakamega na uliona jinsi licha ya changamoto za hapa na pale ali make sure kwamba huo mkutano na umeweza kufanyika. Mkutano wa nne akapeleka pale kulikuwa pale Kiambu na pia unaona kwamba kule pia huo mkutano uliweza. So jinsi mambo yanaendelea kwa William Ruto, believe me or not, William Ruto ataenda one term president ikiwa tu Gen Z ambao wamejiandikisha wote wachukue votes. Okay, tuanze tu kuchambua one by one. Gen Z wote ambao wamejitangaza kwamba they will have a votes comes 2027 na wote wapigie Edwin Sifuna kura because I'm sure 100% that Edwin Sifuna atakuwa in ballot paper as a president comes 2027. That one I want to agree, I want to assure you. And comes in 2027, if Edwin Sifuna will stand as a president na watu wote wape Edwin Sifuna kura, I want to assure you that William Samoei Ruto has had time to make sure that ame convince Gen Z first wampe kura, second arudi kwenye vitongoji vyake ama mahali ambapo anapendwa, na unaona kwamba Edwin Sifuna ilikuwa imesemekana asikanyage Mombasa. As you are talking now, Edwin Sifuna amekuwa Mombasa na umeona jinsi watu wamejitokeza. So niliwaeleza kwamba Spirit ya Raila Amolo Odinga aliyokuwa nayo, ile ambayo watu walikuwa wanampenda, ilitoka kwa Raila Amolo Odinga na ikaingia kwa Edwin Sifuna. Na sasa people are seeing Raila Amolo Odinga inside Edwin Sifuna. That's why utaona kwamba hata jana alivyozungumza, alizungumza na ujasiri akisema kwamba wamenitoa kwenye chama but sitingiziki, sitetemeki na siogopi. But yoyote atakayenifuata atarajie vitu vizuri comes in 2027. So please, if you are watching this video, please remember to subscribe, to like and to comment. Those three things is a great things in MikeANN's commentaries. Thank you for watching me. Thank you. May God bless you so much. For my returning viewers, God bless you so much. Until we meet again in another video.